Tulishakaa vikao kwanza na mkuu wa wilaya mara mbili, akielekeza vikao vile vilikuwa vya kamati ya ulinzi na usalama, akielekeza watu wa bajaji waende wakafanya shughuli zao, na akielekeza vyombo vya usimamizi wa sheria, kwa maana vyombo vya moto. Vikao vile viwili havikuzaa matunda. Lakini mwisho tulichukua hatua ya kumwandikia barua mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tulimwandikia barua mbili kwa ajili ya kutaka tukutane naye tuzungumze naye. Lakini barua ya pili ambayo tulimwandikia tuliatachi pia kupeleka kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Hatukupata majibu. Kilichofuatia tuliamua kusitisha huduma siku ya tarehe 3, ambacho kikao kile tulikaa tarehe 11 ya mwezi wa 6. Tukaazimia kwamba tusitishe huduma. Japo haitupendezi, hatupendi migomo, lakini tunalazimika tukiamini kwamba mgomo ni hatua ya mwisho baada ya kushindikana mazungumzo. Baada ya kugoma tuliahidiwa, tuliambiwa mpaka tarehe 10 shughuli itakuwa imeisha. Maana yake maelekezo mapya yatatoka. Lakini jioni ile tulikutana na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Alituuliza kwa nini tuligoma, na mimi nilimueleza hatua ambazo tulizichukua, ikiwa ni pamoja na kumhitaji yeye mwenyewe ili tuzungumze naye. Akasema ninahitaji jambo hili nilimalize ndani ya wiki moja. Kwa hiyo alituahidi kwamba sisi tutakutana naye siku ya tarehe 5 ambayo ilikuwa ni Jumatano. Alhamisi akasema atakutana na watu wa bajaji. Jumamosi atakutana na makundi yote mawili, kwa maana akuja kutoa maelekezo na maamuzi. Lakini tulikutana siku ya Jumamosi makundi yote mawili pamoja na mkurugenzi wa LATRA Taifa pamoja na mwanasheria wa LATRA Taifa. Tukaamini kwamba siku ile tayari tutapata tafsiri za kisheria na changamoto zetu ambazo makundi yote mawili ambayo tumepeleka. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa, kitu cha kushangaza, alisema anaunda kamati. Sisi tuliridhia. Kamati ile iliundwa kwenye makundi yote ikishirikisha wataalamu wote, jeshi la polisi, watu wa LATRA pamoja na sisi wadau wa usafirishaji kwa maana ya daladala, bajaji, ofisi ya afisa biashara, sawa, na maeneo mengine yote pamoja na wataalamu wote kwa ajili ya kuleta mapendekezo. Kamati ilifanya kazi yake. Lakini cha kushangaza, wenzetu wa bajaji siku ya kwanza ile ile wao walijiondoa kwenye kamati. Hawakutaka kuendelea na ile kamati. Maana yake ni nini? Unaona kuna jambo ambalo wao linawasukuma kwamba wanataka kutengeneza serikali yao wao wenyewe, wengine ambao wanafahamu. Kamati ambayo imeundwa na mkuu wa mkoa, watu wa bajaji wanakwenda kuisusia. Maana yake ni nini? Je, tunaitakia Arusha yetu mema? Hapana. Kamati ilifanya kazi yake, ikamaliza kazi yake, ikapeleka mapendekezo yake kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tukaona mheshimiwa mkuu wa mkoa anachelewa kuleta majibu. Sisi tulimwandikia barua siku ya tarehe 4 tukimkumbusha atoe maamuzi ya kamati, atangaze, kwa maana tumekuwa wavumilivu kupita kiwango. Lakini ndugu wahariri wa vyombo vya habari, mpaka leo tunapozungumza hatujapata majibu ya aina yeyote ile. Angalau tu kutuambia, ndugu zangu, hebu nawaombeni mnipe muda, kuna jambo ambalo nalifanya. Hakuna aliyoko juu ya sheria. Kusiwe na watu wachache tu kwamba wameziweka sheria mfukoni, watu wengine waumie kwa sababu watu wengine wameamua tu kuziweka sheria mfukoni na sisi tukae tukinyamaza. Hapana. Sisi tutakaa, tutaidai haki yetu. Tunaidai haki yetu katika misingi ya sheria na wala hatuhitaji huruma. Sisi hatuhitaji huruma ya aina yoyote. Tunachotaka ni sheria tu ifuatwe. Tafsiri za kisheria ziko wazi za usimamizi wa vyombo vya moto. Kwa hiyo tafsiri zile ziende zikatafsiriwe, na hata barua yetu ambayo tumemwandikia mkuu wa mkoa tumemuomba. Tunakwenda kusitisha huduma sio tukiwa tunapendezwa. Tuseme tunakwenda kusitisha huduma tukiwa tuna huzuni, tunamiminikwa na machozi. Hatufurahii hali hii, lakini tunachokitaka sheria ikawe wazi. Na tunasema tunasitisha huduma sasa hivi. Hatutakuwa na ukomo. Hatutakuwa na ukomo. Tulikaa na wamiliki wiki mbili zilizopita. Tulikubaliana wote kwa pamoja kwamba twende tukasitishe huduma mpaka pale tamko la serikali Kwa mujibu wa sheria litakapotolewa, sisi tutarudi barabarani na tuseme tulikubaliana maazimio ya kikao kile kwamba ifikapo Jumapili kama hakuna tamko lolote lile la serikali, siku ya tarehe 13 ambayo ni Jumatatu, tutasitisha huduma na tutamhitaji Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukiamini kwamba yeye ndiye mtendaji mkuu wa serikali.
Kwa masikitiko makubwa tunatangaza kwamba siku ya kesho tunaenda kusitisha huduma kwa sababu ya mwingiliano katika kazi zetu sisi na wenzetu wa bajaji. Kwa kweli, kwa masikitiko makubwa imetupelekea kufika katika hali hii kwa sababu, ndugu waandishi, wenzetu wa bajaji wanafanya kazi ambazo tunazifanya sisi, kazi ya daladala ambayo leseni zao haziruhusu kufanya kazi hizi, lakini wao wanazifanya, tena wanazifanya kwa ubabe wa hali ya juu na kujiamini. Siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 tulisitisha huduma, lakini viongozi wetu wa wilaya pamoja na mkoa waliweza kufika kwa ajili ya kutusikiliza na wakatuahidi kwamba ifikapo tarehe 10 ya mwezi wa 7 ili tatizo lingekuwa limekwisha kabisa. Tukakubaliana nao, tukawaambia madereva wetu warudi kazini, na kweli madereva kwa utii mkubwa wakarudi na tukaendelea kutoa huduma. Lakini baada ya hiyo tarehe 10 ambayo tumeahidiwa, tuliweza kukutana na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akasema hapana, kwa sababu nahitaji nitatue jambo hili kwa liwe mwisho. Naomba tuchukue muda kidogo ili tutengeneze kamati ambayo itakwenda kutatua huu mgogoro. Tukasema sisi siwe tabu, kwa sababu lengo tufanye kazi kwa uhuru, tufanye kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Tukawa vumilivu na tukawasihi madereva wetu waendelee kuwa wavumilivu wakati mheshimiwa mkuu wa mkoa anatafutia ufumbuzi jambo hili. Lakini kwa masikitiko makubwa, kamati imefanya kazi, hata nyinyi kwenye makazi yenu pia mtashindwa kufika. Kwa hiyo tuiombe serikali ili jambo walichukulia kwa uzito mkubwa. Walichukulia kwa uzito mkubwa kwa sababu linaenda kuleta athari pia ya kiuchumi. Hizi daladala mnazoziona tunazilipia pesa nyingi sana, ikiwemo ushuru tu mdogo ambao nizungumze. Ushuru hapa mjini ni 700 kila siku, lakini tukienda Tengeru pale ni 500. Costa inalipa 1000 mjini, 1000 Tengeru. Ni pesa nyingi kwa siku serikali inaingiza kupitia sisi. Lakini kwa nini wanatudharau? Kwa nini hawatuheshimu? Kwa kupelekea hayo tunaenda kusitisha huduma, lakini baada ya kusitisha huduma sasa, kwa sababu mkuu wa mkoa ameshindwa kutusikiliza, tutaomba sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu aje atusikilize, kwa sababu tunaamini kupitia yeye kama alivyoaminiwa na mama. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameaminiwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kama madereva wa daladala tunamuunga mkono sana mama yetu, na sisi madereva tunampenda sana mama yetu kwa sababu tunaamini anafanya kazi nzuri, tunaamini anatutetea sana, hususan katika mji wetu wa Arusha. Ni rais pekee ambaye amekuja mara nyingi kwa kipindi kifupi kwa ajili ya kuleta maendeleo katika mkoa wetu. Kwa hiyo watu ambao amewatuma ndio ambao wanaenda kumkwamisha. Kwa hiyo tunaomba Waziri Mkuu kama alivyoaminiwa, na sisi tuna imani naye, tunaamini kupitia yeye changamoto zetu zinaenda kumalizika kabisa.